Karibu sana ndugu mtazamaji, vile vile pia ndugu msikilizaji katika kipindi kipendacho, kipindi kinakuletea mambo safi kabisa, Mizani ya Ukweli. Kwa upande huu niko na ndugu yangu ambaye atajitambulisha kwa majina bro.
Dr. Maheda.
Basi wengi mnamtambua kama daktari ambaye akifanya mambo anafanya mambo na kuzungumza ukweli. Nami hapa Fahamu Ali Kazungu na waalika rasmi katika kipindi hichi. Tuko ndani ya IQRAFM 95.0, unaweza kutupata pale pia kwa YouTube, Iqra channel.
IQRAFM.
Ndio, okay, thank you very much.
Naam.
Asante. So kwa sasa tunaongea mengi zaidi, lakini tungependa kujua katika ile uhali na uhalisia katika upande wa Wanawake.
Wanawake. Naam.
Wanawake ni viumbe ambao Mungu aliwaumba very special.
Naam.
Na katika vitabu vya maandiko inasema kwamba sisi wanaume tutakula kulingana na jasho letu, na wanawake watajifungua kupitia uchungu.
Naam.
Watazaa kupitia uchungu.
Naam, naam, naam.
Lakini sasa what happened bro? Kulingana na wasichana wa sasa, tabia ambazo ziko kujifungua au wanakataa katika ile hali ya usawa.
Naam. Kujifungua
Wengi wanatumia ile njia ya Cesarean, very good.
cesarean.
Je, hii katika dini ama katika hali ya uhalisia inakubalika kweli?
Naam, hapo umezungumza swala la muhimu. Cesarean imewekwa katika njia mbadala ya kuwa ikiwa mtu ana tatizo fulani ndani ya uzazi au time ya kuzaa, hawezi kupitisha njia ya kawaida, ndo kumewekwa mbadala cesarean. Lakini sasa hivi ulimwengu wa sasa watu hawataki tabu.
Hawataki tabu.
Hii mambo ya kupata tabu, uteseke siku mbili tatu.
Akaona
Ni mtihani, si kitu rahisi, sio kitu rahisi, lakini watu wana avoid hiyo, wakimbilia ya sahali ya rahisi. Cesarean sasa hivi kumeingia mpaka leza ya kuwa haina haja tena ya kukatwa na kushonwa. Ni kama leza tu na kufanya kama ta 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 ta, inatengeneza chapchapu, imeregesha mahali pake. Kwa hivyo watu siku hizi kila mmoja anakimbilia ile la sahali na rahisi. Kwa hivyo hiyo ndio mtindo ulioko sasa hivi.
Mimi ningependa kuzungumza hivi kulingana na hali ninavyoiona kwa sasa. Zamani kabla hii mambo ya cesarean, mambo ya leza ilikuwa hakuna.
Naam.
Wale mama zetu ambao wametulea, wale nyanya ambao walizaa mama zetu na baba zetu, kwani hawakupata changamoto hizo wakati huo? Je, walikuwa wanafanyaje mpaka sisi kina nani huyu tukazaliwa katika hali nyingine ya kwamba tumekuwa na maadili ya mema? Umenipata?
Naam.
Je, ni kipi ambacho saa hizi wasichana wa sasa wanaona, unaona kufanya hivyo, je, kuna madhara yake na hawajui?
Lakini pia nataka uelewe, Fahamu Kazungu, ni kwamba nguvu zilizoko zamani si nguvu zilizoko sasa.
Kwa nini?
Mwanamke wa zamani kawaida kuzaa watoto 10 mpaka 15 ilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa hivi mtu kwenda na watoto watatu wanne, mwanamke taabani, ashachoka, ashazeeka haraka sana. Kwa sababu vyakula tunavyokula sasa si vyakula tulikuwa wazee wetu wakila. Ilikuwa ikitujenga kimwili, ikitujenga kinguvu, kwamba hata kutembea. Kumbuka mababu zetu masafa walikuwa wakiweza kutembea, sasa hivi jaribu, huwezi.
Nafikiri kwa upande huo nitakupinga kidogo.
Naam.
Na kupinga bro, tena kupinga peupe. Vyakula bado ni vile vile.
Tofauti.
Nakwambia kweli.
Haya.
Vyakula ni vile vile. Uharaka wetu ndio unachangia. Hivyo nitakuniambia wale wazee wa zamani walikuwa hawali sukuma wiki.
Siseme kwa mtazamo.
Nakupa mfano rahisi. Wale wazee wa zamani walikuwa hawali sima ya mahindi ya kuponda.
Wala.
Na sasa tunakula hatuli tukitaka.
Twala.
Ndio nimekuambia uvivu. Uvivu wa kina dada zetu siku hizi umechangia wao kina dada kukimbilia hali hii ili kuonekana kwamba kichakaa kiza mtu mmoja na chakaa ndio wanakimbilia cesarean. Lakini hii ina madhara bro.
Hatukatai hayo, lakini sasa bado tunataka kupinga mwanzo kwa chakula kabla huku. Kwa chakula mimi nikizungumzia nazungumzia kemikali ziliyoko leo. Vyakula vyetu vingi si vya zamani. Leo zamani ilikuwa ukipata mhogo fresh, unakuja unatengenezwa vizuri kwa makaa. Leo mwanzo makaa jiko halitumiki tena. Tutumia gesi. Ina madhara yake. Tutumia microwave, ina madhara yake. Leo mafuta yanaopikiwa ni kemikali tu, ina madhara yake. Kwa hivyo madhara yako kwa wingi ambayo inatu affect, ndio utaona miaka 40 ikizidi mtoto wa kisasa. Akishafika miaka 40 basi ana maradhi mingi, tofauti na zamani anaweza fika mpaka 80 bado yuko mzima. Sasa swala la cesarean. Cesarean ni swala ambalo sawa kweli sisi tunajaribu kutizama lile la sahali, hasa wanawake wanatizama hii sahali, na pia madaktari wanatizama ni njia ya kutengeneza pesa. Nataka tuelewe hivi, kwa sababu mimi nikikuweka katika operation nitakulipisha zaidi kuliko utakavyozaa kawaida. Kwa hivyo akiona la kwanza akimbilia, wewe utatusumbua sana, basi wewe twende huko ndani nikukate tu mara moja.
Hapa kwenye madhara nawaambia leo watazamaji wapate kujua kwamba madhara ya cesarean ni nini. Chunguza bro, wakati mama amejifungua mtoto kwa njia ya halali, amejifungua mtoto vizuri, aidha ni hospitali ama nyumbani, unaona yule mtoto mwangalie hata kwa kwake anakuwa na nidhamu mtoto yule.
Naam. Naam. Naam.
Maanake Mwenyezi Mungu aliweza kupatia mama alimjifungua uzima. Ndio alizaa na uchungu, lakini anafeel huyu mtoto ni wangu, nimemzaa na uchungu. Ushaelewa sasa? Watoto wa siku hizi bro, watu wa siku hizi unazaa mtoto leo pap na cesarean, ushamtoa na cesarean, ndio?
Nimekupata.
Mama hajui uchungu. Ndio nasikia leo kuna watoto wamekuwa mazezeta, wengine sijui wamekuwa vipi, watu wa siku hawasikii vijego, hawana yani, oe tuwazaa watoto wa vituko, manake hawakutoka katika njia halali.
Asa hapa mimi nimefahamu jambo moja, Dr.
Unaona?
Kokoro.
Yeah.
Uchungu una play part kubwa sana kubond baina yule mzazi na mtoto wake.
Very good.
Sababu nimemtoa kwa uchungu, kwa hivyo namsikililia uchungu asijakaribika, namsikililia uchungu kwa sababu asije akawa atakosa hili na lile. Kwa hivyo hata malezi yangu atakuwa tofauti, kwa sababu nimepata tabu kumlea huyu mtu, nimepata uchungu kumpata huyu mtu. Kwa hivyo mimi nitamwangalia kwa njia ya sawasawa. Hiyo njia kwa mimi nimempata tu kwa urahisi, kweli inaweza kutokezea kwa, si lazima iwe ni hivyo kwa kila mtu, lakini yaweza ikatokezea namna hiyo kwamba kwa sababu sina ule uchungu, kwa hivyo sitompenda sana kama ningekuwa ninampenda kwa uchungu. Kuta watu huwa watoto wao, ama hujasikia kesa mzazi akaua mtoto wake, mzazi atakujinyonga yake akabeba na watoto wake, nini anadhekea na watoto pia.
Sikia vizuri sana.
Lakini si kwamba zamani kulikuwa hakuna stress.
Sasa je, kuna umuhimu wa sasa aidha viongozi wa kidini hata na serikali watambulishwe hii huduma hii.
Naam.
Unajua tunapoteza maadili makubwa, kwa sababu ikiwa saizi mwanamke atakwenda atobolewe hapa, yule kiumbe kitolewe, shona, na huyu mwanamke si ati ni mgonjwa. Wajua ingekuwa ni mgonjwa mahututi hapo, lakini sasa si mgonjwa mahututi, anatoa pesa kama ulivyosema biashara, huyu mtu atolewe.
Ni mzima? Biashara.
Hii ni kupoteza maadili ya kibinadamu na hata kidini. Nafikiri hata katika vitabu vya kidini vinasema vizuri sana, viko clear bro.
Naam.
Mimi si mwanamke wa kuzaa ama wewe sio wa kuzaa, lakini mwenye uchungu kuzaa anajua uchungu wa kuzaa maana yake nini.
Sana.
Sasa imefikia wakati saizi hawa watoto wa kuzaliwa na cesarean
No.
tabia zao hazifanani
Na watoto walizaliwa kawaida.
kabisa kabisa bro, hazifanani.
Ehe, tueleze. Hem, tueleze watu.
Angalia kwamba saizi sasa nakwambia, chunguza yule mwanamke ambaye amejifungua na cesarean, si ndio? Huyo mtoto anaweza kumbwaga kwenye kitanda, shona, akalala, ushapata, akamwekea ile ndio ya itwaje mababy carriage ile pale, unaona?
Ya kubembeza, Kuongoza,
Mama akatoka akaingia kwenye WhatsApp kwa sababu hakusikia uchungu wa mtoto. Mtoto akafanya fanya pilo hivi zikaja hapa kazi kwenye pua mtoto, kwenye pua mtoto.
Nakwenda.
Ushapata? Because mama yuko very busy, hakusikia uchungu. Yule mama alijifungua kwa njia halali, mtoto wake yuko hapa. Ushaona? Na akimtoa hapa babake. Mnaget?
Huyu mama anapenda muita conductor, maana yeye makondakta. Unajua conductor kwa waenda mama, very very. Ashaponyoka. Ndio hawa wanajifungua cesarean. Hawa watu wanapokuwa heshima hawana. Hawana heshima, hawana nidhamu, hawaambiliki, hawasikii.
Na mzazi hana habari.
Hana habari. Ndio unasikia huyu mtu asikii huyu, mtu asikii huyu. Si kwamba hasikii. Hata wewe kusikia uchungu wakati kujifungua. Unaelewa? Wewe hukusikia uchungu wakati kujifungua, yeye atasikiaje? Unaona? Sio kama nipata bro unapoongea.
Nakupata sana.
Sasa ni hawa wazee wetu, viongozi wetu wa kidini wakae chini, watu waambizane, jamani, oe wasichana hawa siku hizi jamani, hatukatai, najua staili zilikuwa nyingi za urembo, lakini hii si njia ya kupata. Shanige? Si njia ya kufuata hii. Wacha dada zetu wazae katika hali hiyo sawa. Umesema wazee wa zamani walikuwa za sijui 13 14. Mpaka sasa wako bro.
Yule 40 wa Uganda pia yuko.
Mpaka sasa wako. Wako.
Yule 40.
Juzi ulisikia Kakamega, jamaa alizaa watu watano kwa mpigo mba. Unaona? Kwa bahati mbaya si riziki yake, unaona?
Wakafariki
Akaenda. Sasa unakuta si ati kwamba vyakula vibaya. Wanaume tuko ngangari kinoma. Tuna produce. Umeshaelewa? Lakini consumer sasa ndo wanatuvega. Consumer sasa wanatuaga. No. Sasa ndugu yangu, wewe sisemi sana kwanza.
Ngoja mwanzo tuchukue break. Consumer tutaendelea baadaye.
Pengine baada ya consumer tutajua ana consume nini haswa katika mambo haya. Muda sio mrefu tunarejea. Kwanza wache tupate tama la chai kidogo. Karibu sana mtazamaji, najua unaburudika hapo ulipo. Karibu sana, tuko ndani ya IQRAFM 95.0. Unatupata kwa njia iliyo safi kabisa. Vile vile hapa niko na daktari hapa, Dr. Bahaidar.
Bahaidar.
Bahaidar, jina lako ni gumu bro. Wewe ni gumu. Haidar, Dr. Bahaidar. Yeah. Tuko katika maswala ya consumer.
Tunazungumzia consumer.
Unaona? Kuna kitu ambacho tumekizungumzia hapo nyuma na bado tunazidi kukifafanua kwa undani.
Naam.
Ubora wa kuzaa mtoto kwa njia ya halali. Manake naona hata yeye huku nasema ni haramu. Unless mama alikuwa ana tatizo.
Ana dharura fulani.
Mwanigeti? Na kama nasema makosa naomba mtasamea. Lakini kusema la kweli, sioni ni haki kwa huyu mama kukwepa ama msichana kukwepa. Hii tabia ilikuwa iko upande wa Ulaya huko. Wazungu walikuwa nayo. No, I can't do anything because I'm pregnant now, blah blah blah, mambo kizungu kingi. Anakwenda kule ndio ili aweze. Na hii ilikuja na hawa mademu wanaitwaje wasichana hawa? Wanaitwa samahani. Wanaitwaje wasichana hawa wale wa socialite? Kwa sababu wao ni wale models, unaona? So kuweka shape yake asizae akaharibu shape. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa baada ya kufanya hivyo kule, hii imekuja mpaka kwetu sasa, imeingia mpaka Mombasa, imeingia mpaka Kisumu, imeingia kila mahali. Ni ugonjwa huu. Huu ni ugonjwa na lazima ukomeshwe. Unanipata? Japo wanasema ati hii inasaidia kina mama kujifungua kwa njia ya salama 99%. Uongo?
Tena 199.
Hata akizaliwa na hiyo cesarean ni 100%, yani ni 99% yuko safe
kuliko hiyo ya kawaida.
Yeah. Sasa nauliza swali moja. Sasa hizi vile vifaa haviko, kwa mfano, na wasichana wetu hawa walikuwa na hiyo tabia ya kujifungua hivi. Wewe unafikiri wakati sasa na kujifungua bila njia hiyo ataweza kweli?
Mimi naamini kwa jambo moja ni kwamba haswa swala hili ya kwa ukishafanya, kuna wanasema madaktari kwamba ukishafanya cesarean mara ya kwanza na operation mara ya kwanza inakuwa ngumu tena mara pili kuzaa kwa kawaida. Yabidi sasa ufanye tena cesarean kwa sababu kuweza kufunguka, kwa sababu ile ni mshono na ile push na pain ni kubwa. Sasa ukiwezi kusema ati leo nimefanya cesarean kisha baadaye nibadilike nitaka kuuza sasa kawaida. Kwa hivyo tangu na mwanzo ulikuwa uzae kama kawaida, kisha baadaye ndo sasa kama kuna hitilafu yoyote ndo katokezea cesarean.
Haya, sasa wewe kama ni binadamu ambaye unajua wazi uliumbwa na Mwenyezi Mungu, unajua kuna uwezekano bibi anataka kujifungua na cesarean na wewe bwana hutaki.
Naam. Naam.
Umeniget? Hiyo pia iko. Ushaelewa? Maana kujifungua kwa bibi ni maelewano ya bibi na bwana. Utaenda jifungua hospitali gani? Nani atakusimamia na gharama zako nitazilipa vipi?
Na huo uwezo nao wa hospitali unataka.
Yeah. Sasa huyu msichana alionaye ambaye ulimuoa labda pengine akwambia mimi siwezi. Mimi. Unaona?
Akwambia cesarean bwana.
Manake wanawake hao ni washindani.
Sasa Kokoro, Dr. Kokoro waambie bwana cesarean mke wako utoe 100,000 kwenda kumtoa. Una 100,000 wafanyaje?
Ona 100,000. Mwanamke akitaka lake la huwa bro. Mwanamke akitaka lake hata kama saa 7 za usiku litakuwa.
Hata kama una ukaibe ukapake shauri yako.
Sio hauna. Sio hauna. Na yeye lazima ajifungua cesarean, si ndio? Ana wajomba, hana wajomba.
Na.
Ana mashemegi, hana mashemegi.
Na.
Atachanga kuanzia huko mpaka kwenu nyumbani. Sio ni bwana? Atapigia watu wa kwenu na usikudanganye, pesa zitapatikana.
Utapatikana.
Kwa hivyo ukisema hauna, atakwambia hukujipanga wewe.
Kwa kuna
Ulijua na mimba hukujipanga.
miezi 6 kwa fanya nini?
Unaona? Halo mama, salamu alaykum. Haya, huyu anasema hana kitu. Na mimi najifungua kesho kutwa, lakini sasa kujifungua hivyo nataka nitumie hii. Bro, utamzuia?
Uwezo.
Huwezi mzuia. Lakini sasa itakuwa ni by force.
Sasa wewe wasema kuna masikizano na hakuna masikizano hapo mwenyewe wasema.
Umenipata sasa? Sasa
Yeah, akishataka lake ndo basi.
ikifikia hapo niko radhi nimkate mambao.
Huwezi mkata mambao.
Manake bwana ndio kichwa cha nyumba.
Lakini huwezi mkata mambao.
Ushasikia? Kuna vitu vingine haviendi mpaka watu waelewane bro.
Kweli.
Umesikia bro? Kwanza kujifungua kwa mwanamke mazee, mnataka dua zote ziwe ziko pale.
Mbingu zifunguka mbingu zafunguka pale ni wakati mke anapoomba yenda direct kwa Mwenyezi Mungu.
Ushanipata? Basi. Sasa wewe unapomwombea bibi yako ajifungue salama, Salmin, yeye anakuambia wewe dua yako piga mwenyewe, lakini nimekwambia anajifungua na hivi. Hata nisha Google hapa nishaona bei ya cesarean ndio hii, ndio hii, ndio naona hii.
Wewe jipange tu.
Tena nimesikia tunaweza kulipa nusu nusu. Yaani anazidi kukupatia ikifikia mahali kama pale.
Wale installment. Mitihani.
Unazaa mtoto ndio kama conductor mikono amekunja hivi. Maana yake anatoka njia sio kwa sio. Siku zote mtoto akizaliwa, mtoto alizaliwa kihalali, akishazaliwa tu daktari kitu cha kwanza anangoja mtoto wa kwanza akojoe kama ni wa kiume. Nasikia? Na atoe sauti kilio.
Aliye.
Yes. Asipolia kubebwa mgongoni hapa mimi. Unaona? Mtoto kubebwa hapa hivi. Mpaka fanya ndio ja mtoto wangu huyu. Mtoto amezaliwa kihalali.
Kisha naadhiniwa sasa.
Haki ya Mungu wallahi. Mtoto anatoka vizuri, kaafya vizuri, katoka na kojoa pale, unajua huyu mtoto wangu mzima. Amelia, mtoto ni mzima huyu. Wa cesarean hali. Kana vibrate. Nisikia sasa hawa watoto bro, nakwambia kweli mimi ndugu yangu, tatizo ni hapo.
Ana wewe. Alhamdulillah.
Msifanye mchezo bana. Wewe Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu na system. Hakuna mkato kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mkato. Sidanganyane. Wallahi hata ukisikiza mawaidha ya mashehe baadhi, mimi usikiliza sana mawaidha ya mashehe katika mtandao bro. Mimi ufurahi sana.
Wewe mimi nataka kuja shehe gani?
Bro, mimi nakwambia usikiza.
Hizo mada.
Oe, Mwenyezi Mungu hajaumba binadamu na shortcut.
Hajaumba.
Kila kitu tumeumbwa nacho bro kina lengo na madhumuni yake. Umenipata? Kujifungua is part of system.
Kabisa.
Unaona? Na siku zote kujifungua si kama kwenda haja kubwa. Unaelewa? Hii inahitaji kusukuma, inahitaji pumzi, inahitaji kutenda mkazo.
Tofauti yake nini?
Haja kubwa kwenda uweze kwenda bila kuaga na mkaenda ukaregea. Kuaga kujifungua mpaka mkusanyane mazee, mtie dua wanajifungua.
Au sio?
Ndio maana mtoto akizaliwa yule mtoto akishaadhiniwa, tunajua basi Mwenyezi Mungu ametukubalia. Sio unaona?
Naam.
Lakini sasa mtoto mwenyewe akishazaliwa tu atoka kwenye mfuko sasa haya daktari yuko wapi? Amli kata amli kata na makasi, mtoto wako huyu hapa. Angua kama take away. Yaani unaona? Inakuwa ngumu bro. So lazima tujue, je, katika maadili ya dini hii cesarean inaruhusika?
Itabidi sasa hiyo tuulize mashehe.
Tutauliza.
Ndio mtazamaji, tukiwa naye Dr. Kokoro, labda tupate mapumziko, tukiwa sasa twaingilia kipindi chingine, tutazungumzia mada nyingine. Tuko naye akitupa mambo yake na fikra zake na filosofi zake.
Za mashehe anaowasikiliza yeye, sijui mashehe gani, atakuja kutueleza mashehe gani. Asanteni.